Dozen Selection.
Mmefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi kwenye eneo la usajili, na ningekupa nafasi au ungepata nafasi ya kuzungumza na kocha ushiriki kwenye eneo la kupanga kikosi, hebu nipangie first 11 yako leo.
Kwangu mimi japo mimi
Unavyoiona Simba wewe.
kwangu mimi nafikiri kwa mfano pale nyuma Jimmy leo anataka Babu Inonga aanze.
Ehe.
Lakini mimi naambia Jimmy not Inonga, Onyango.
Onya, Josh.
Kwa sababu Jimmy anafikiri kwamba huko nyuma Onyango alifanya kosa, basi na leo anaweza akarudia kosa lile lile. Lakini mimi namwambia Jimmy haitatokea, ila mimi natamani kwamba kikosi ambacho kianze pale nyuma tuanze na Inonga.
Langoni au ndio Cuba langoni.
Langoni. No, langoni Aishi Manula kidogo yuko na majeraha, lakini kwangu mimi hata Beno ni kipa mzuri sana.
Nasikia Aishi Manula hayuko vizuri kiafya.
Ni kipa mzuri, ni kwamba tu alikuwa hapati nafasi. Kwanza na Beno, akaja Inonga na Ouattara.
Yes. Kapombe akapona?
Kapombe inawezekana akacheza au anaweza pia asicheze, lakini pia nitatamani acheze namba 2 acheze Kapombe.
Israel Mwenda.
Namba 3 kama kawaida mzee wa
Okay, kushoto. Zimbwe Junior. Mzee wa kuyamwaga. Eh?
tunamuita mzee wa Dubai.
Ah, okay.
Namba 3. Kwa hiyo namba 6 ningetamani acheze ya Mkude.
Ehe. Mkuli sio Akpan.
Acheze Mkude. Na Mkude natamani ya Mkude, then namba 7 acheze Chama.
Mkude kwanza. Father House.
Kwangu mimi natamani iwe hivyo, namba 7 acheze Chama.
Atokea kulia.
Namba 8 anaweza akacheza, tunamuita Putin.
Nane. Putin Kanuti eh?
Ya Kanuti.
Anapiga, anafika sana yule, anavunja, anasema kuvunja kuni.
Ya, natamani acheze Putin namba 8.
Ehe. Simba kumbe na mchezaji anaitwa Putin, nilikuwa sijui. Okay.
Kuna mchezaji anaitwa Putin.
Okay.
Wewe unamwonaje yule?
Anavunja sana.
Jamaa anafika, hataki mchezo, afu yuko very serious.
Anafika mno.
Sawa. Okay, namba 9 pale mbele nafikiri angesimama Phiri kwangu mimi.
9. Phiri au nani? Moses Phiri eh?
Ya, kwa mechi ya leo akae Phiri pale.
10.
Namba 10.
Ehe.
Hapo ndo patamu.
Sako.
Na namba 10 nataka nimpe Sako, namba 11 nimpe mtoto kutoka Ghana. Yule ndo kwenye ligi ya Tanzania ndo mchezaji pekee ambaye atacheza kombe la dunia.
Ah, Austin Oka.
Kwa hiyo kwangu mimi hicho ndo kikosi changu ambacho ningetamani kianze leo.
Eh. Okay. Bwana, tupo live na maisha na hapa ni headquarters Buki Bet, na tunakupa burudani, tunakupa nafasi ya kubashiri kikosi chake Aggy Simba kwa upande wa kikosi chake ambacho kitaikabili Young Africans leo.